Mambo vipi ebana, kama kawaida Ommy 4K once again. Unajua kwenye maisha yetu sisi tushazoea kupambana bwana, au sio bwana? Kila siku tupo tunahangaika na dunia, tunaingia huku tunatokea huku kwa ajili ya kuja kusaidia familia zetu baadaye. So wewe kama kijana na unahitaji kusurvive kwenye maisha, hakikisha kila siku unatoka nyumbani. Hakikisha unatoka nyumbani unaenda kuhangaika kutafuta riziki. Ama mengine atafanikiwa tu one day. Japokuwa ndio riziki ni ngumu, kuna baadhi ya watu wamezishikilia, lakini no matter what unatakiwa tu kupambana na kuhakikisha Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki na kuhakikisha kwamba kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo muweza wa yote. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu kila kukicha na tuone jinsi gani tunaweza tukajikwamua kwenye maisha yetu ya kila siku. So all in all, usisahau kusubscribe, like and comment, kwa sababu hiyo ndo page yetu ambayo inatufanya tuendelee kuishi na kuwa mjini, au sio bwana? Tuendelee kuomba Mungu. Kila kitu kinatokea kwa ajili ya sababu. Umeona? Hata hao ambao wanaishi leo hii kwenye mazingira mazuri pia walikuwa na sababu zao nyuma huko mpaka kufikia katika stage ya maisha ambayo leo hii wanayo. Kwa hiyo hata wewe pia unahitaji kuishi maisha mazuri, basi hakikisha kuwa lazima sababu zitakutokea tu. So mimi ninachotaka kuambia ndugu zangu, mbali na kuwa tunaambiwa tuache kulalamika, tufanye kazi. Kazi tunafanya, kulalamika hatuishi, kwa sababu huwezi kukubali kama hivi unaishi zako mbali na familia, unatuma hela Bongo, inakata sijui hela ya nini, inakata sijui hela ya nini, yani unakata hela kibao. Umeona? Mwisho wa picha unajikuta unafeli yani. Umeona? Unajikuta unafeli na kwa sababu hizo riziki zenyewe zinapatikana kwa shida kidogo. Alafu mimi natamani hata siku moja yani watu ambao wanahusika na masuala ya mitandao, tengenezeni format TV kwamba unavyo, kwa mfano mimi nina mtandao wa simu, si ndio? Hizo charges, service, kila kitu weka katika mtandao humo humo. Yaani kwamba haina ulazima wa mimi kujua wewe umekata shilingi ngapi. Kila siku mimi nasema hili swala. Hakuna kitu ambacho kinaumiza roho kama kuona unakatwa hela mara mbili. Yaani hakuna kitu ambacho kila mtu kinamuuma hicho kitu. Kwa hiyo hata kama ni wewe ndo wewe sasa ndo ungekuwa ndo mwananchi wa kawaida ambaye umetuma hela nyumbani, afu nakwambia mimi sasa kama ndo serikali nakwambia sasa nimekata kiasi hiki kwa ajili ya serikali, nimekata kiasi hichi kwa ajili ya mtandao. Umeona? Haitaki kuwa hivyo. Mbona watu tunaishi katika nchi ambazo zina economy kubwa, watu wanalipa makodi, wanafanya nini, lakini hizo service zote huwezi kukutana nazo. Kwa mfano nchi ya wenzetu hii hapa, mimi nikituma landi 100 kwa mtu anaenda kudraw benki au kwenye Shoppers au Shoprite, I mean eti Shoppers tena, hizi Shoprite au hizi yani katika maduka yoyote ambayo yanahusika na masuala ya kuuza vyakula, na kwa sababu kwa maduka wenzetu kidogo walivyotengeneza, wametengeneza ki technology sana, kivizuri sana. Kwa hiyo ukienda kutoa ile hela pale katika ile system au kuti ukakuta eti bwana hii landi 100 serikali imekata landi 20 au serikali imekata landi 10, sijui system yenyewe hapa imekata landi 10, kwa hiyo utapata landi 80. Amna, kila kitu kipo included kwenye system ndani. Kwa hiyo ukienda mimi nikituma landi 100 ujue itakatwa landi 100 hiyo hiyo, I mean utapokea landi 100 hiyo hiyo. Nikituma landi 200 ujue utapokea landi 200 hiyo. Nikituma buku utapokea buku hiyo. Nikituma milioni utapokea milioni hiyo hiyo. Haya mambo ya kukatwa katwa yanaumiza sana kichwa. Unakatwa katwa kwa nini kila siku unakatwa, kila kitu unakatwa? Alafu dakika mbili mnatuma watu waje kutufanyia mambo meusi. Sasa sisi binadamu tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Leo hii umepata nafasi ya kuwepo hapo, kesho hatupo. Kumbuka kabisa kwamba aliyekuwa juu ndio alioniumba mimi na ndio aliyokuumba wewe. Kila mtu anahitaji maisha mazuri, na sio kama maisha mazuri hatuna, tunayo na tunapambana nayo na kila siku tunahangaika nayo. Ndio maisha yenyewe mazuri, kwa sababu amani ya maisha mazuri kwa mtu ni kuwa na uhuru wa kufanya chochote, kuwa na uhuru wa kusema chochote, kuwa na uhuru wa kuchangia kitu. Sasa wewe una uhuru wa kuchangia chochote, una uhuru wa chochote, yani pesa una uhuru wa kuongea una. Sasa utakuwa na uhuru gani? Kwa nini yani tunakuwa katika maisha haya? Yani kwa nini tunakuwa katika mfumo huo wa kwamba lazima Nikose amani ya moyo? Kwa nini nikose amani ya moyo? Tusiishi maisha ambayo mpaka mzazi wako anakwambia bwana usiwasumbue sumbue wana watu wa serikali bwana, serikali sijui nini na nini na nini. No, tunaogopa serikali lakini tunaiheshimu pia na tunaiogopa, sio katika mfumo wa kutaka wao watufanye sisi vibaya. Yeah. Yaani kila siku mimi nasema hili swala, hata nikifa kesho kwa sababu ya serikali, ujue nitakutokea ndugu yangu. Yaani nitakutokea vibaya sana. Hiyo kauli ya mzee wangu anakuambia ukiniua mimi nitakutokea wewe kila siku. Kwa hiyo ndo mimi pia, kwa sababu Mungu anapenda haki, nimeuliwa, sijatendewa haki, nitakutokea sana. Yaani nitakutokea mpaka utasema hiki nini. So all in all, tuendelee kusupport each other, tuendelee kupendana, maisha ndo haya haya. Unacho sawa, huna sawa, unacho kikubwa mpunguzie mwenzako kidogo, tuwe kama Wachina. Unaona Wachaga system yao walivyotengeneza. Mimi Meku lazima duka linalofuata atakuwa Masawe, duka linalofuata atakuwa Moshi, duka linalofuata atakuwa labda Manka, duka linalofuata sio atakuwa nani. Yaani wanakuwa ni family hivi imefuatana. Sasa maana ya kutengeneza umoja ni kwamba mimi nikimuona mtu wa bara au wa pwani anafanya biashara fulani, mimi sitaki kuwa na kinyongo, natakiwa niendelee kumsupport. Umeona? Yaani hii ni glasi ina maji, punguzianeni kidogo kidogo ili kila mtu apate. Sasa wewe unataka kung'ang'ania tu vyote wewe tu, unang'ang'aniaje wewe tu kila kitu? Eh? Maisha gani haya? Bongo kwenyewe ndo kama hivyo, kichefuchefu kitupu, kila nyumba ina frame nje, kila nyumba ina biashara nje. Biashara zenyewe hata hazitoki. Unaweza kufungua frame mwisho wa siku ukawa unauza sura tu. Badala ya kuuza bidhaa unauza sura, unauza hamna. Sasa ndo maisha gani? All in all tupendane, tusapotiane. Maisha ndo haya haya. Mtu unahitaji kwenda nchi fulani unatakiwa uende, sio ukitaka kutoka tena ukipita airport tupe $100. Ukipita airport unaenda wapi? Ulaya, tupe $30. Yaani mimi nilipe tiketi, nilipe booking zangu huko za nini sijui. Bado nilipe, bado tena nikitaka kupita hapo kuondoka kwenda sehemu fulani pia nilipe. Kumbuka kama hapo nimekuja na gari pia nimelipa tiketi kuingia kwenye parking. Sasa hivi vitu vyote ulikuwa unafanya tu kuwapa watu hela tu bila sababu. Mbona hela zenyewe ngumu na kila mtu anajua kama hela ngumu jamani. Tusifanyane hivyo. Tuendelee kupendana, tusapotiane. Mambo mazuri yanakuja. Kila mtu mzuri kwenye hii dunia. Mungu bwana ndo anajua yote. Lakini all in all nawakubali sana, tuendelee kusapotiana. Yeah. Na uzuri kwamba YouTube bwana ndo kaduka kako, ndo kabiashara kako, ndo ka TV kako. Unajisikia kuposti kitu posti, unajisikia kufanya kitu posti, wakiangalia watu wawili sawa, wakiangalia watu 10 sawa. Wasipoangalia kabisa pia sawa, as long as ipo, ukitaka kujiangalia mwenyewe unajiangalia. Maisha ndo haya haya jamani. Ange kuna kazi, watu wana kazi ya kusema tu sijui wewe we a a. Tupendane, tuishi kwa amani. Yangu mimi ni hayo. So watu wanatangaza huku kuna amani, kuna amani, alafu huku ukija kugeuka upande wa pili, oh huyu katekwa, huyu kafanywa hivi, huyu si mara usiongee hivyo utatekwa, mara sijui nini. Ah, hii jamani. Yaani hey. Kwanza yani hapa picha linaanza mimi simzigua. Yaani picha linaanza kwanza, yani ukinitindinganya nitahakikisha kwanza huko ziguani huko simu zitaita sana yani. Tahakikisha mpaka mtu anasema hiki nini sasa? Mbona sielewi mifumo yenyewe ilivyokaa.